Njia zake, na mataifa yote ya dunia watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mikono yako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala utakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa, wala si mkia, nawe utakuwa juu tu, wala ui chini. Utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kuyafanya, msipogeuka katika maneno niwaamuruyo leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Amen.
Semeni amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua dunia ambayo tupo sasa hivi, dunia ambayo tupo sasa hivi ina vita vikubwa, na hasa katika eneo la uchumi, si ndio? Na hasa waliokoka wanatembea kama wanachanganyikiwa kwamba hivi, yani mbona nimeokoka lakini mambo hayaendi sawa, pamoja na kwamba ninaomba, pamoja na kwamba ninafunga, pamoja na kwamba najitahidi sana kwenye mambo ya ibada. Na shetani anajua kwamba Biblia au neno la Mungu lililoandikwa limemaanisha. Hebu sema limemaanisha. Semeni kwa sauti, limemaanisha. Mungu anasema itakuwa. Hilo neno itakuwa maana yake inategemea utakavyozingatia. Itakuwa maana yake hapo unapewa kama kuchagua, si ndio mchungaji? Yaani ni uchaguzi. Mungu hamlazimishi mtu kufuata mapenzi yake, na Mungu hamlazimishi mtu kuyaacha mapenzi yake. Hapo katikati amekuwekea namna ya kuchagua, kwa sababu Mungu ametuheshimu sana. Huku duniani alitupa si nafasi tutawale, si ndio? Na kule mbinguni anatawala nani? Anatawala Mungu mwenyewe, si ndio? Sasa huku duniani Mungu anataka watoto wake watawale kwa njia hii, kwa kuisikiliza sauti yake ya nini? Sauti yake kwa bidii. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo. Anasema ndipo Bwana, anasema ndipo Bwana, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Neno kutukuza maanake ni kuinuliwa, ni kuheshimiwa. Bwana sifiwe. Bwana Yesu sifiwe. Amesema ndipo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunasema kinachoweza kumshawishi Mungu ni pale ambapo watoto wake ambao wamemwamini kukubali kulipa gharama ya kumsikiliza nani? Ya kumsikiliza Mungu. Ya kumsikiliza Mungu. Ndugu zangu, Mungu wetu hasemi uongo. Kuna wakati shetani analeta uongo, anakwambia Mungu wako haiko sawa sawa. Na ndio maana shetani huku duniani amejaribu kuleta miradi yake ya aina mbalimbali.